Itakuwa ni majira ya saa 4:30 za usiku kwa saa za Dar es Salaam, Tanzania, ambapo itakuwa ni majira ya saa 5 na dakika 30 za asubuhi kwa saa za pale Alaska nchini Marekani, ambapo Donald Trump pamoja na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin watakuwa wanaanza mazungumzo yao ya ana kwa ana ya namna gani ya kumaliza mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Sasa tayari mjumbe wa Putin amewasili Alaska kabla ya mkutano wa kilele kati ya Marekani pamoja na Urusi, ambapo mjumbe maalum wa rais wa Urusi Kirill Dmitriev, ambaye ni muhusika mkuu katika mazungumzo kati ya Moscow na Washington, amewasili Alaska kabla ya mkutano wa kilele wa viongozi wa ngazi ya juu, ambapo yeye aliwasili siku ya jana. Na afisa huyo mwandamizi ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa uwekezaji wa moja kwa moja Urusi RDIF alichapisha picha yake akiwa kwenye ardhi ya Marekani muda mfupi baada ya kutua Alaska siku ya Alhamis. Mjumbe huyo anatarajiwa kushiriki kwenye mkutano wa kilele kati ya Rais Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump ambao unatarajiwa kufanyika hii leo. Aliandika, natarajia kwa hamu mkutano wa kihistoria wa Urusi pamoja na Marekani. Muda mfupi kabla ya kutua, mjumbe huyo maalum alichapisha picha akiwa Alaska yenye jua na ambayo inaonyesha jua la kupendeza alizozipiga akiwa ndani ya ndege, akasema jua na uzuri wa Alaska. Mbali na Dmitriev, wajumbe wengine wa Urusi ambao wanatarajiwa kuambatana na Bwana Vladimir Putin ni waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, mshauri wa Kremlin Yuri Ushakov, waziri wa ulinzi Andrei Belousov na waziri wa fedha Anton Siluanov. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, Lavrov akiwa na balozi wa Urusi nchini Marekani Alexander Darchiev naye pia amewasili pale Alaska. Kundi kubwa la waandishi wa habari wa Urusi wamepewa pia kibali cha kuripoti mkutano huo na wamewasili katika jimbo hilo wakitua katika mji wa Anchorage, na mwandishi pekee ambaye alichapisha taarifa ni kutoka katika kituo cha RT anayefahamika kama Igor Pisnov, ambaye naye ni miongoni mwa watu ambao watahusika moja kwa moja katika mkutano huo, hii ikiwa pengine ni ishara njema kwa mazungumzo yajayo ambayo yanatarajiwa kufanyika hii leo majira ya saa 4:30 za usiku kwa saa za Tanzania, Dar es Salaam, lakini pia saa za Afrika ya Mashariki, wakati kule itakuwa ni majira kama ya saa 5 na dakika 30 za asubuhi. Tunaendelea kufuatilia, tutakuja kuwaleteeni kile ambacho kitakuwa kimejili. Sasa kabla ya mkutano kufanyika, tumeona rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema hatatishwa na Putin kabla ya mkutano huu ambao tunaita ni mkutano wa juu na mkutano hatari zaidi. Kuelekea kikao chake muhimu na rais wa Urusi Vladimir Putin leo, rais wa Marekani Trump amesisitiza kwamba hataruhusu mwenzake wa Urusi kumpotezea kuhusu masharti ya makubaliano ya amani nchini Ukraine, wakati Kiev na washirika wake wakiwasukuma viongozi hao wawili kupata mwafaka. Trump alisisitiza mbele ya waandishi wa habari katika ikulu ya Marekani akasema, mimi ndiye rais na hatanichezea. Nitajua ndani ya dakika 2, 3, 4 au 5 kama tutakuwa na kikao kizuri au kikao kibaya, na kama kitakuwa kibaya kitaisha haraka sana, lakini kama kitakuwa kizuri tutapata amani katika siku za karibuni, aliongeza, akipima nafasi ya mkutano huo kufeli kuwa ni 1 kwa 4. Yani anasema katika zile alama 10 ambazo anaziweka, basi anasema kufeli kwa mkutano anakupa 1%. Putin atatua Alaska leo kwa mwaliko wa Trump katika ziara yake ya kwanza katika nchi za magharibi tangu aanze uvamizi wake nchini Ukraine mwaka 2022. Na wakati Urusi ikipata mafanikio mapya vitani, Kremlin imesema viongozi hao wawili wanapanga kukutana faraghani, jambo ambalo linaongeza hofu ya viongozi wa Ulaya kwamba Putin atamshawishi Trump kukubali makubaliano yatakayoilazimisha Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hajaalikwa kwenye mkutano huu wa Alaska, jambo ambalo amelipinga akisema ni zawadi kwa Putin, na amekataa wito wa Trump wa kukabidhi maeneo. Trump ameahidi kutosaini makubaliano yoyote na Putin peke yake, na amesema anatarajia kufanyika mkutano wa tatu ambao utajumuisha Zelensky pengine mara tu baada ya huo wa kwanza ambao umefanyika, na huo wenyewe pia unatajwa unaweza kufanyika pale pale Alaska. Alisema mkutano wa pili utakuwa muhimu sana kwa sababu ndio utakaokuwa wa makubaliano. Sitaki kutumia neno gawanya, lakini kwa namna fulani si neno baya sana, alizungumza Trump. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio Aliwaambia waandishi wa habari kwamba makubaliano yoyote ya baadaye lazima pia yahakikishe dhamana za kiusalama kwa Ukraine. Hata hivyo, Trump awali ameunga mkono msimamo wa Urusi wa kuzuia Ukraine kujiunga na NATO. Trump amejigamba kuwa angeweza kumaliza vita ndani ya saa 24 tangu arudi Ikulu Januari, lakini simu zake kwa Putin na shinikizo kubwa kwa Zelensky kukubali masharti hazijamshawishi kiongozi huyo wa Urusi, na Trump ameona kutakuwa na adhabu kali sana iwapo Putin ataendelea kupuuza jitihada hizo. Mazungumzo haya ambayo yamepangwa kufanyika saa 5 asubuhi kule Alaska Ijumaa kwenye kituo cha kijeshi cha Elmendorf, kituo muhimu cha kijeshi cha Marekani ambacho kilichukua nafasi kubwa katika kuifuatilia Urusi. Zelensky alikutana London na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ambaye aliahidi mshikamano siku moja baada ya kupata msaada mjini Berlin. Ni kansela wa Ujerumani Friedrich Merz siku ya Ijumaa alihimiza kuwa Putin atatumia fursa ya kusitisha mapigano. Lengo lazima liwe ni mkutano pia utakaojumuisha Rais Zelensky ambapo kusitisha mapigano kutakubaliwa, alizungumza Merz katika taarifa akisema kwamba Trump anaweza sasa kuchukua hatua kubwa kuelekea amani. Urusi imepiga hatua kubwa katika medani ya kivita kuelekea mkutano huu. Ukraine siku ya Alhamisi walitangaza kuwaondoa kwa lazima familia zenye watoto kutoka mji wa mashariki wa Druzhkivka na vijiji vinne jirani karibu na eneo ambapo Urusi imepiga upenyo mkubwa. Sasa mitazamo imekuwa ni mingi sana kuhusu masuala ya kidiplomasia, sababu diplomasia tangu uvamizi wa Urusi imepata mafanikio madogo zaidi ya kubadilishana wafungwa. Alhamis, Urusi ilisema imerudisha wafungwa 84 kwa Ukraini kwa kubadilishana na idadi sawa ya wanajeshi wa Urusi waliokuwepo mateka. Vita hivi vimegawanya maoni Marekani, ambapo utafiti wa Pew Research Center ulionyesha kuwa asilimia 59 wa Marekani hawana imani na busara za Trump kuhusu jambo hili. Anchorage, mji uliopo chini ya milima, haujaonesha ishara kubwa kwamba ndiyo kitovu cha uangalizi wa dunia, isipokuwa mabango ya kumkataa Putin yaliyoweka katikati ya mji ambapo watu walitoa maoni tofauti kuhusu mkutano huo. Wengine wanasema wanadhani ni fedheha kumwalika mhalifu wa kivita kama Putin Marekani. Wasiwasi wao mkuu ni kwamba ataweka masharti mabaya na haitakuwa rahisi kupata suluhisho la amani, alizungumza Jay Ahuja, mstaafu kutoka North Carolina. Kimberly Brown, miaka 63, mstaafu kutoka Ohio, alisema Alaska ni mahali kamili kwa mkutano huo. Anaamini kwamba Trump ni mtu bora zaidi wa kujadili amani ya dunia. Kwa hiyo huko katika mkutano huo ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatarajiwa kutokea. Bwana Donald Trump anasema kama Putin atakuwa ni mtu ambaye anaeleweka, sio mtu wa kugeuka geuka, wanaweza wakamaliza huo mgogoro au wanaweza wakazungumza kwa kirefu zaidi. Lakini kama atakuwa ni mtu ambaye anabadilika badilika, tutarajie kwamba mazungumzo yatakuwa ni mafupi sana, yani mazungumzo hayatakuwa marefu sana cause watahitaji kuweza kuondoka katika eneo hilo. Lakini Warusi wenyewe nao wameenda na matakwa yao ambayo wamesema wanahitaji yaweze kutimilizwa, na kama hayatatimilizwa basi bado ngoma itakuwa ni ngumu zaidi. Na as we speak ni kwamba si labda eti mapambano yameisha, la hasha, bado kumeendelea kuwa na mapambano ya hapa na pale, lakini dunia nzima kwa leo na siku zijazo za usoni inautazamia nani atakayefanikiwa kumaliza mgogoro huu. Na bwana Donald Trump kama atafanikiwa kumaliza huu mgogoro, basi ataingia kwenye kitabu kingine cha kwamba ndiye kiongozi ambaye amepambana deep down kumaliza mgogoro.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.